Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, replies hapa zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mama Dangote baada ya kuwa Zuchu bwana ametajwa hapa kwa shabiki hapa anasema kuwa ila Zuchu ni mjanja sana, kaolewa ndo azae, maana najua kabisa Kiislamu mwanae ndo atakuwa mrithi wa mali zote za Diamond Platnumz. Sasa hapa kiukweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi, mbishano umekuwa ni mkubwa. Watu wanasema nyie timu Zuchu kazi yenu ni kuwaza mali tu. Kazi yenu ni kuwaza mali tu, hamna kingine mnachokiwaza tofauti na kuwaza mali. Huyu anasema kwa dini gani bwana alionayo Diamond Platnumz mpaka urithi wake augawe Kiislamu? Sio Kiislamu, so, kwamba sio kila Muislamu anagawa mirathi yake kidini. Anasema kwamba inatakiwa mtu aliyeshika dini kweli kweli. Huyu akaja akasema sasa unafikiri mali zinagawiwa Kiislamu tu bila kufuata sheria za serikali? Huyu anasema hizo mali zinanihusu nini mie? Na nimemjibu huyu alosema na kweli Kiislamu mtoto wa nje hana haki, njoo Zanzibari ujionee mtoto wako mwenyewe umemzaa nje ya ndoa, ndo mkaoana, na kwenye urithi hana chake. Ndo nilichokiongea hapa kwamba mtoto unakuta ni baba mmoja mama mmoja, lakini mlimzaa kabla ya kuoana. Kabla ya kuoana kwenye mirathi unakuta hana chake, japo wazazi ni wale wale, lakini huyu mlimzaa nje ya ndoa kabla ya kuoana, au wengine mkawazaa baada ya kuoana. Huyu ambaye mlimzaa kabla ya kuoana hana chake Kiislamu. Huyu anasema kwamba kwa bara sawa, lakini kwa Zanzibari zinaenda kidini mali zote za Muislamu. Huyu anasema una mawazo ya kizamani sana, hivyo unamjua Mama Dangote vizuri wewe. Huyu anasema uongo, Kiislamu mwanaharamu anapewa kama zawadi na sio mirathi. Tena kwa maandishi aandike kwamba nimezawadiwa kadha wa kadha wa kadha, kitu kadha wa kadha, ila wa ndani ya ndoa anarithi bila hata maandishi. So huyu hapa anasema Kiislamu mwanaharamu, yani mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa anapewa kama zawadi na sio mirathi. Okay. Huyu hapa yeye amefafanua hilo kwamba anapewa kama zawadi na sio mirathi. Tena kwa maandishi anaandika kwamba nimezawadiwa kadha wa kadha, kitu kadha wa kadha, lakini wa ndani ya ndoa anarithi bila hata maandishi. Huyu anasema shoga yangu siku hizi wanaenda mahakamani, nakwambia, sema hivi, kidini hana dhima kwa Mungu, mtoto pekee halali kwa Diamond Platnumz basi. Kwamba sema hivi, kidini hana dhima kwa Mungu, mtoto pekee halali wa Diamond Platnumz, huyu ambaye sasa atazaliwa na Zuchu. Huyu anasema kwamba ndio hivyo kidini, hata wakiachana. Huyu anasema kwamba ana nini? Unamjua Khadija Kopa? Unamjua Khadija Kopa wewe? Huyu akaja akasema asante my dear. So huyu hapa aliyesema kuwa una nini, unamjua Khadija Kopa wewe, ni anamjibu aliyedai kuwa unamjua Mama Dangote wewe. Huyu akaja akasema kwamba je, kama wameandikishana Mama Dangote huyu huyu hakawii kuwaweka watoto wa Esma. Je, kama wameandikishana Mama Dangote huyu huyu hakawii kuwaweka watoto wa Esma kwenye mirathi. Huyu anasema tukisema tufatishe masharti ya Kiislamu, ndoa ya Zuhura Othman Sudi haipo. Maana kwenye dini ya Kiislamu Zuhura kama alizaliwa nje ya ndoa, Nasibu anapaswa amuombe Khadija Kopa mkono ampe mwanae Nasibu, kwamba ampe mwanae Nasibu. Ila kama aliolewa ndani ya ndoa, kwamba kama aliolewa ndani ya ndoa basi baba yake na Zuhura, hapa alikuwa amesha kwamba kama alizaliwa ndani ya ndoa, baba yake na Zuhura ndo alipaswa kutoa mkono sinzi bado yuko hai. Na kingine kitu hamna wanandoa wa Kiislamu wenye kuishi mijengo miwili tofauti tofauti. Uliza uambiwe. Uliza uambiwe dada. Maana kwamba uliza uambiwe, maana hata yule shekhe kama vile namshangaa alivyofungisha ile ndoa. Anasema kwamba eti ndugu hawajakutana. Uliona wapi Muislamu anaolewa bila wazazi wake yeye kuwepo na wote wapo hai?
Huyu ameandika kwanza kwa herufi kubwa kubwa alafu alivyoviandika humu ndani, lakini tumemuelewa. Huyu anasema na kwenye Uislamu mtoto wa nje ya ndoa mama yake ndo anapaswa atoe mkono na kumpa kwamba mkono na kumpana na kukubali kumpa baraka mwanae. Ila Zuchu tunavyojua aliolewa bila hata mjomba wake kumtolea mkono. So okay, huyu hapa nadhani ameendelea kila ambacho anakizungumza kwamba kwenye ile ndoa ya Zuchu Kiislamu ni kama haipo, kwa sababu kama Zuchu alizaliwa nje ya ndoa, mama yake alipaswa kumpa mkono yani kumpa go ahead Diamond Platnumz ya kumuoa Zuchu, na kama alizaliwa ndani ya ndoa babake Zuchu ndo alitakiwa kumpa mkono wa go ahead. Sasa ndugu hawakuwepo kwenye ile ndoa, nani aliyetoa mkono kwa Diamond? Na huyu akaja akasema kwamba jichanganye, nadhani kumpa mkono hiyo ni kumkabidhi mwanamke. Huyu anasema kwamba yani tuachane kwanza na kuzaa kwa Zuchu, ndoa yake bado ipo kwenye kwamba kwenye questioning. Anasema kwamba hiyo ndoa haipo. Huyu akaja akasema ukweli kabisa. Ukweli kabisa kabisa. Huyu anasema kwamba unajuaje kama mali kwamba unajuaje kama mali kaziandikaje? Kiislamu mtoto wa nje ya ndoa harithi chochote kwa baba yake. Huyu anasema Uislamu mtoto wa nje ya ndoa si hairuhusiwi kurithi au sivyo kidini. Na huyu akaja akasema ila sheria za watoto wote wana haki as long as majina yao yapo kwenye birth certificate. Hata kama wewe si baba mzazi utagharamikia tu. Huyu akaja akasema kwamba mko utakojua wewe. Huyu akasema kwamba Uislamu upi unaousema wewe, mnawapangiaga maisha marehemu. Anasema hao marehemu wangejijua ni Waislamu wange wazaa hawa watoto wa nje ya ndoa. Aliye Muislamu si atautunza Uislamu wake na kufuata miongozo yote. Mtu akizaa nje ya ndoa basi huyo si Muislamu wala Mkristo, huyo ni mpagani kama wapagani wengine. Huyu akaja akasema kwani Uislamu unaruhusiwa kuimba mziki? Huyu akaja akasema akakwambia kama kwamba akakwambia kwani shogangu wameamua kwamba wameamua na mimba, sijui ana maana gani ya maandiko ovyo ovyo. So ndio hivyo, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwenye hii mada ambayo imeweza kuibuliwa hapa.